Ujambo na karibu popote pale ambako umekuwepo kwa wakati wote huu ukifuatilia taarifa zote hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote kimichezo na kuanzia hapa VPL nchini Tanzania, zungumzia Vodacom Premier League, na hii ni Dream Online TV. Karibu tena, kama bado huja subscribe basi nikukaribisha kisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale ambao wanapata taarifa zote hizi za kimichezo bila kikwazo cha aina yoyote ile. Karibu sana nikufahamishe kuhusiana na taarifa inayomhusu Yusufu Mlipili, miongoni mwa mabeki wakati wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa sasa pia anatajwa huenda akawa anahitajika na klabu zingine mbalimbali kutokana na ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye imetolewa ikiwa haijamwandika kama miongoni mwa wachezaji ambaye mwalimu anataka waendelee kusalia katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya hivyo ni kwamba hayupo kwenye ripoti, lakini pia hajapata nafasi ya kuweza kucheza katika michezo mingine mbalimbali ambayo mwalimu Sven aliweza kusimamia. Tangu kutua kwake nchini hakumpa nafasi sana, licha ya kwamba alipata nafasi chini ya mwalimu Patrick Aussems Uchebe wakati akiwa na kiongoza kikosi hicho. Ikumbukwe miaka ya hapo nyuma kidogo kabla Uchebe hajaweza kuachishwa kazi na wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye alifanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa na alitolewa kwenye klabu zingine mbalimbali na amepita kwenye klabu mbalimbali. Mlipili amekuwa miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa ni kipenzi cha wanasimba wengi, licha ya kwamba amekuwa hapati nafasi ya kudumu ama ya kuweza kutumikia kikosi hicho kwa muda mwingine, lakini bado tumeendelea kushuhudia ukweli wa kile ambacho mara nyingi amekuwa akikifanya, lakini uwezo wake uwanjani, anavaa jezi nambari 5 na mara zote amekuwa ni mchezaji muhimu na miongoni mwa wachezaji ambaye anaendelea kuitumikia klabu hiyo. Lakini kwa kipindi hicho ambacho amekosa nafasi, mashabiki walikuwa wakilia kila kona kwamba mbona Mlipili hapati nafasi, mbona Mlipili hapewi nafasi, na mbona mengine kama hayo yakawa ni maswali mengi sana. Lakini kwa sasa hivi inatajwa kwamba anahitajika na klabu ya wanalambalamba wa Azam pale Chamazi, na huenda dili hili likakamilika kwa sababu bado ana mkataba na Simba, lakini mazungumzo ya awali kati ya Simba na Azam yanaendelea katika kuhakikisha kwamba anapata mchezaji huyo ama anampata mchezaji huyo. Lakini ikumbukwe Simba amekuwa na ushirikiano mzuri dhidi ya Azam kwa siku za hivi karibuni kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo amekuwa akibadilishana wachezaji. Kumbukwe ilikuwa hivyo kwa wachezaji kama kina John Raphael Bocco, ilikuwa hivyo pia kwa kina Shomari Kapombe, ilikuwa hivyo kwa kina Aishi Salum Manula ambaye walitoka Azam kuja Simba, na hivyo inawezekana sasa Mlipili akatoka Simba kwenda Azam, na hili tukalishuhudia kwa mara nyingine tena, licha ya kwamba alikuwa anatajwa huenda akajiunga na klabu ya Young Africans, lakini sasa hivi story kubwa ni kwamba inatajwa huenda akajiunga na klabu ya Azam, na sasa shughuli inaanzia hapo. Je, hili litawezekana? Nini ambacho wengi mnakiona kwenye dili hili? Endapo kama akifanikiwa kutua katika klabu ya Azam, ni nafasi ya nani ambaye atakwenda kuicheza, nafasi ya nani ataenda kuitumikia katika klabu ya Azam, wanalambalamba hawa Chamazi, ambako mara baada pia ya kumfukuza Cheche sasa hivi amebaki pale Cioaba ambaye ndiye anayetajwa kwamba amemuona kijana huyu na ameshawahi kumuona kipindi hicho, pia alikuwa hapa Tanzania na ni miongoni mwa wachezaji ambaye anawahusudu na uchezaji wake. Kwa hiyo huenda pia dili hili likakamilika na akaondoka rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu amekosa namba kwa muda mrefu na ni miongoni mwa wachezaji ambaye anatajwa kuwa na uwezo mkubwa licha ya changamoto ya namba ambayo amekumbana nayo kwa kipindi cha hivi karibuni katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya hivyo ni kwamba shughuli bado inaendelea, kwa maana kwamba pale ambako wenzao wanataka kumchukua, wenyewe wanataka kurejesha ama kumpata mtu ambaye atakuwa mrithi wa namba hiyo katika kusaidizana na kina Pascal CG wao ambao wanadaiwa pia wanaongezewa mikataba kwa siku za hivi karibuni. Pia imekuwa ndio story kubwa ambayo inatajwa kwamba huenda ikawezekana kufanyika na mambo mengine kama hayo yakaweza kuwa kwenye piki ya aina yake. Lakini yote kwa yote, naamini una nafasi nzuri pia ya kuweza kuliona hili na kulichambua. Unadhani Azam watakuwa wamelamba dume ama Simba watakuwa wamepoteza mchezaji wa maana? Lakini pia nini ambacho unakiona kitakuwa kimeongezeka kwa upande wa mwenyewe, namzungumzia Mlipili, kwa sababu ukweli ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri tangu kuanza kwake karia ameonekana na shughuli ipo, kwa sababu namna na jinsi ambavyo ameendelea kupambana ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana kiwango kizuri sana. Unaweza ukalizungumza hili dhahiri kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuonesha uwezo wake katika michezo mbalimbali na ya siku za hivi karibuni. Lakini yote kwa yote ni kwamba bado hakupata nafasi mbele ya mwalimu Sven Vandenbroeck, licha ya kwamba inawezekana ni falsafa zilitofautiana, ama haingii kwenye falsafa yake, lakini miongoni mwa wachezaji ambaye usema ukweli ni kwamba mambo yameendelea kuwa kwenye piki nzuri sana, yameendelea kuzungumzwa kwa kasi kubwa. Nini ambacho kinaendelea kuwa kichocheo cha haya yote yanayozungumzwa? Nini ambacho unadhani kinawezekana kwenye hili? Ni dili gani ambalo likafanikiwa? Ni bora aende Young Africans ama ni bora aende Azam ambako kwa sasa ameonyesha nia ya kuweza kumhitaji pia, kama ambavyo klabu zingine zimeonyesha nia ya kuweza kupata wachezaji wengine mbalimbali. Ni miongoni mwa mabeki ambaye ametikisa sana na uwezo wake wengi wameuona kwa kipindi kilichopita, lakini ukweli ni kwamba ni kama hajapata nafasi. Na kwa sasa hivi pia Simba wanataka kumsajili Bakari Mwamnyeto. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amekabidhi mabosi wake mapendekezo yake ya usajili na kuimarisha kikosi hicho. Tayari kazi imeanza na kufanyia jambo hilo kimya kimya, lakini hafla imebainika kuwa beki mpya wakati ambaye klabu hii inafukuzia kwa muda mrefu ambaye ametikisa kiaina aina. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa ndiye aliyepokea ripoti ya Sven Vandenbroeck akitaka asajiliwe wachezaji wasiopungua watano wakiwemo wazawa katika nafasi ya beki wa kati, kiungo mwenye uwezo wa kukaba na kushambulia, striker matata wa kulia John Raphael Bocco na Meddie Kagere. Lakini Dream Online TV imepenyezewa kwenye eneo la beki wa kati. Simba wanampigia hesabu beki wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto ambaye mazungumzo yanakwenda vizuri na kukubaliana, lakini tatizo linakuja kwa mabosi wake wa sasa, yani Coastal Union ambao wanaonekana kukomaa, yani hawataki kumwachia. Tunakwenda kukamilisha dili hili la Mwamnyeto ambaye kwangu mpaka tunapofikia katika mazungumzo ya msimu ujao atacheza Simba. Sidhani kama kunaweza kutokea jambo jingine tofauti na hilo, ingawa tunafahamu Young Africans nao wamemfuata na wanamtaka, alifichua mmoja ya vigogo wa bodi ya kurugenzi wa Simba ambalo jina lake pia limehifadhiwa. Lakini pengo hilo la Mwamnyeto anakuja kuziba pengo la kuondoka kwa Yusufu Mlipili, miongoni mwa stopper Iron Man ambaye kiasi kikubwa alionyesha uwezo huo kwenye michuano mbalimbali ambayo alipata nafasi kipindi cha Awesome Patrick. Hata hivyo, beki huyo amesema bado hajafanya uamuzi wa kutoa Simba ama kwingineko, na kusema hata kama Young Africans anamtaka wafuate utaratibu tu, kwa vile kiu yake ni kuona anacheza timu yoyote kubwa itakayokidhi mahitaji yake kimaslahi, lakini pia kiuwezo, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ameonyesha uwezo mkubwa ndani ya Coastal Union, ameweza kudhibiti timu kubwa na mengine mbalimbali. Mwamnyeto amesema ni kweli Simba na Young Africans zinamtaka, lakini hawajakubaliana na klabu yoyote mpaka sasa, kwa vile anabanwa na mkataba wake wa mwaka mmoja aliosalia na wagosi wao wa kaya, na sio kweli kama amesaini mkataba na Simba kama inavyovumishwa. Bado nawasikiliza Simba na Young Africans, kwani wote wamekuja na watakaokuwa tayari kunipatia kile ambacho nahitaji, kwa maana ya maslahi mazuri, nitakuwa tayari kujiunga na timu yao, kwani hakuna ambacho nahitaji zaidi ya pesa nzuri na kupata nafasi ya kucheza, ila taratibu zifuatwe. Licha ya Mwamnyeto kupoteza ama kuipotezea Simba, lakini mtu wa karibu wa mchezaji huyo amefichua kuwa ameshasaini mkataba wa miaka 3, japo mwenyewe anafanya siri. Mie ndiye niliyempeleka Young Africans kwa mara ya kwanza akiwa bado hana jina kubwa, ila walimkataa na kuniambia hawezi kuichezea timu hiyo. Nikamrudisha Coastal akafanya kazi kubwa msimu uliopita, na huyo Young Africans wakarudi tena kutaka kumsajili katika wakati huo thamani yake ikiwa imepanda kutokana na kuongezeka mkataba mwingine, alisema mtu huyo wa karibu wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Tumezungumza na Mwamnyeto na ameniambia tayari amesha saini Simba, ila kuna taratibu zinakuja kufanywa hapo baadaye ndio watamtangaza rasmi kuwa ni mchezaji wao. Kwa maana hiyo Young Africans itakuwa ngumu tena kwao kumpata mchezaji huyo kama ambavyo alikuwa msimu uliopita, alisema mtu huyo ambaye aliomba jina lake lisiandikwe wala kutajwa kwa ajili ya usalama. Mwenyekiti wa Coastal Union Steven Mguto amesema anafahamu mchezaji huyo amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na timu yao ambayo utamalizika mara baada ya mwishoni mwa msimu ujao. Mguto amesema kama kuna timu inataka kumsaini Mwamnyeto kwa mkataba wowote ule utakuwa wamekosea, kwani mchezaji huyo bado ana mkataba na mwaka mmoja na Coastal Union. Kwa maana hiyo, kama kuna jambo linalofanyika litakuwa ni makosa kutokana na hicho ambacho kimeendelea kutajwa. Lakini kubwa zaidi linaloonekana, Simba wanataka kuziba nafasi ya Yusufu Mlipili, lakini pia kuongezea nguvu katika eneo la kati ambalo mwalimu Mwenyewe Sven Vandenbroeck ameliandikia ripoti na kuhitaji mchezaji ama beki ambaye atasimama eneo la katikati vizuri kuweza kusaidizana kina Pascal TG wao na Erasto Nyoni ambaye wanaonekana kwa sasa hivi ni kama umri umewatupa mkono, licha ya kwamba ndio waliopambana mpaka hapo Simba ilipo na shughuli nyingine mbalimbali zingali zinaendelea. Simba wameonekana kuweza kupambana kumpata beki wa kati. Kwa maana hiyo ni kwamba wako mwishoni kabisa kumalizana na wenzao wa Azam ambao wanaonekana kumhitaji mchezaji wao Yusufu Mlipili stopa, na ambaye amekosa nafasi katika kikosi hicho, na kukosa kwake nafasi katika kikosi hicho maana yake kunatoa wigo zaidi wa mazungumzo yanayoendelea baina ya pande zote hizo mbili yawe ya moto, kwa maana kwamba Simba wanaonekana kama wamekosa ama kuna changamoto ya namba, lakini Azam ni kama wanamhitaji kutokana na Agrey Morris, naye pia anaonekana umri wake ni kama umemtupa mkono. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani wana wakati mzuri pia kuweza kujadiliana kuona namna gani wa kuweza kuweka maridhiano sawa. Wakati huo Simba wakimuuza Yusufu Mlipili, wakati huo na wenyewe wanamtaka Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka pale Coastal Union, ambako inadaiwa kwa tayari ameshakwisha kusaini mkataba ule wa awali na Simba, licha ya kwamba mambo yote bado hayawezi kuwekwa hadharani. Na tayari mambo yanaonekana kwamba yamekwiva, licha ya kwamba mambo huenda yakawa ya moto muda si mrefu, kwa maana kwamba pale dirisha litakapofunguliwa mambo mengi sana yatakuwa revealed ama yatakuwa wazi, kwa maana kwamba ili kufahamu ni wapi upande gani ambao utakuwa tayari kuweza kumsajili mchezaji husika kuendana na taarifa na kitu ambacho pia kimeweza kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa, lakini kwenye hili una nafasi ya kuweza kuchangia nasi ama kujadili. Unadhani Simba kwa kumuuza Mlipili na kumnunua Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwa amefanya chaguzi sahihi ama atakuwa amefanya jambo zuri ama kuna sehemu atakuwa ameyumba? Nani ambaye ni zaidi kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Yusufu Mlipili? Kati ya naamini umeweza kuwatazama wote, ni mchezaji gani ambaye unadhani ni zaidi ya mwingine hapa, ambaye unaweza sasa ukaandika maoni yako nikayasoma yakaleta mjadala kidogo kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye chaneli yetu. Mara baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa zote hizi za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu tena wakati mwingine, wewe ambaye unatufuatilia, ni kushukuru wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe, kwani wewe ni miongoni mwa watu ambao unapata na kupokea taarifa zote hizi mbalimbali za kimichezo.